Unaweza kusema mwezi wa Ramadhani umemshinda msanii wa Singeli Dulla Makabila. Dulla Makabila kunako ukurasa wa Instagram ameweza kuandika maneno ambayo yanaonyesha kabisa kwamba mwezi huu umemshinda. Dulla Makabila aliweza kuandika hivi: kila nikitaka kukataa show kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, wenye show wanaongeza hela. Nikiendelea kukataa, asubuhi inafika naomba hela za futari. Mungu nisamee, kipaji umenipa mwenyewe. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyachapisha Dulla Makabila kama anavyosomeka hapo kwamba kila akitaka kukataa show, wale ambao wanamtaka kwenye show basi wanaongeza dau, lakini asubuhi tena anaombwa hela vitafunwa na ataipata wapi? Hivyo akamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe kwa kuwa kipaji alimpa yeye mwenyewe. Aliweza kueleza Dulla Makabila ambaye ni mkali wa Singeli kutoka hapa Bongo, ambaye yeye alieleza namna gani ambavyo anapitia changamoto katika mfungo huu wa Ramadhani, ambapo katika mfungo wa Ramadhani wasanii wengi huwa hawatakiwi wafanye show kutokana na umuhimu wa mfungo wenyewe, lakini kwa upande wake Dulla Makabila anadai kwamba yeye hawezi kukataa kwa kuwa kwa sasa anaona anapitia changamoto kwamba hawezi kuikataa pesa, hivyo Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe tu kwa kuwa kipaji alimpa yeye mwenyewe. Dulla Makabila ni mtaalamu sana au ni mfalme wa bongo Singeli, ambapo yeye ni mtaalamu sana kuandika masuala ya Singeli. Hivyo kusema hivyo ni kwamba anataka kuamini au kusema kwamba funga yake ni bora kuliko funga, sio bora, ni bora akafanya show lakini sio funga. Hayo ni maneno ambayo alimaanisha Dulla Makabila kwenye kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa yeye kila akiamka asubuhi anakuta wale wanaoandaa show basi wameongeza dau zaidi, hivyo anawezi kuvumilia au hawezi kuendelea kukataa hela kwa kuwa ikifika asubuhi anaomba hela ya futari.